Mke wangu tafadhali, hii simu ni ya kazi na ni ya ofisini, kwa hiyo siwezi kuipokea kwa sababu nipo na wewe mke wangu. Na unajua nikisharudi hapa nyumbani na kuwa kila kitu ni kwa ajili yako wewe tu. Kwa hiyo mambo ya ofisini ni ya ofisini, sitaki kujihusisha na mambo ya ofisini nikiwa na wewe kipenzi changu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Huu muda ni kwa ajili yangu mimi na wewe, na ninakusikiliza wewe tu. Mambo ya ofisini nitawatafuta hata baadaye tuzungumze ni walikuwa na shida gani, lakini kwa sasa hivi naomba usiwaze kitu chochote kabisa. Mimi nipo hapa kwa ajili yako la Azizi. Kwa hiyo siwezi nikapokea simu hii kwa sababu yako, na hakuna sababu yoyote nyingine, kwa sababu nakupenda sana mke wangu, naomba unielewe.
Hapana, sio kweli, sio kweli nasema. Kama kweli maneno unayoyasema unamaanisha, mimi ndo ninayetaka upokee. Pokea hiyo simu. Mume wangu, sihitaji nikuvunjie heshima. Na sikutaka mimi tufikie huku. Lakini sasa matendo yako yananitia wasiwasi sana. Ni kwa nini kitu kidogo tu unataka kiwe kitu kikubwa? Kwa nini lakini? Kwani ungepokea simu ungetumia dakika ngapi hapo? Ungepoteza muda gani? Hayo ni maneno ya kunizuga tu. Usinifanye mimi poyoyo nikwambie. Mimi ni mtu mzima mwenye akili zake tena timamu. Mume wangu nakuheshimu sana. Nina uwezo wa kukunyang'anya hiyo simu, lakini nakuheshimu. Nakuheshimu na nakupenda pia. Lakini endapo hutopokea hiyo simu, utaona nini nitakachokifanya leo kwako. Mimi sio Farida uliyomzoea. Utanisamehe mume wangu.
Mke wangu, kuna mtu anagonga, naomba kwanza tukamfungulie mlango. Haya mambo mbona yanazungumzika tu, ngoja kwanza tukamfungulie mlango. Sawa mke wangu? Mama, assalamu alaikum mama. Nimefurahi sana kukuona mzima, lakini mama wangu, kuna mambo yananisumbua sana, naomba unisaidie mama wangu.
Waalaikum salam mwanangu. Matatizo gani hayo tena yanamsumbua mwanangu mimi? Niambie mwanangu, hakuna chochote kinachoweza kushindikana kwangu. Kumbuka wewe ndio mtoto wangu wa kipekee kabisa. Sitaki mtu yeyote aweze kukusumbua, sawa eh? Hebu kwanza niambie, unajua umenipigia simu nimeogopa sana. Nilikuwa napika lakini nimeshindwa mwanangu, nimeona tu nipande basi haraka haraka niwahi. Niambie mwanangu, kwanza huyo anayekusumbua huyo mkamwana wangu yupo kweli? Yupo?
Ndiyo mama, yupo, lakini usiwe hivyo sasa, maana atahisi kama vile kuna vitu nimekuambia mimi. Mama, naomba ukae naye chini umwambie huyu mwanamke kuwa yeye ni mke wangu tu, kuna baadhi ya vitu hatakiwi aniingilie kabisa, hata kama yeye ndio alinitafutia hii kazi, lakini kisiwe kigezo cha kunifuatilia. Hajui kuwa hata dini yetu inaruhusu kuwa na wanawake hata wanne. Sasa sijui ni nini kinamzingua anaanza kunifuatilia fuatilia. Kwa hiyo mama, mi naomba umkalishe chini, umwambie kabisa mipaka yake, asinifuatilie sana. Sawa mama, mi najua hakishindikani kitu, na ndio maana nimekuita wewe. Naomba uzungumze naye, sawa mama? Ndo hicho nilichokuitia mama yangu.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa, usijali. Nipo kwa ajili yako na ndio maana nimekuja. Huwezi amini, babako nimemwacha ajui hata kinachoendelea. Nimeamua kuja huku. Nitampigia simu nimpe taarifa tu mambo yanayoendelea, lakini siwezi kuondoka hapa hadi nitatue kila kitu kikae sawa. Na yeye atanielewa tu, anafikiria kwa kazi kake, mtu mwenyewe ni wa kawaida tu. Vipi lakini uliompata ni tajiri lakini? Mwanangu, hebu niambie kwa wako vizuri eh?
Mama, nikwambie kitu, ni matajiri sana, hujawahi kuona. Na kiufupi tu ni kwamba kaniambia wana makampuni mengi sana ya kila aina. Ndio maana nilimpenda sana yule mwanamke, na aliniambia endapo nitakapomuoa tu kila kitu na asilimia kubwa ya mali atanikabidhi mimi. Kwa hiyo ndo maana Nafanya juu chini ili mradi niwe naye. Kiukweli familia yao na ukoo wao kwa ujumla wana pesa nyingi sana mamaangu. Kwa hiyo ninachokitaka kwa sasa ni tumfunge mdomo kwanza huyu mwanamke huyu, maana namuona ananifuatilia sana. Kwa hiyo fanya kila namna mamaangu, tulimalize kwanza hili, lakini kuhusu huyo mwanamke, mambo ya fedha yapo ya kutosha mama. Ni hivyo tu mamaangu.
Nimefurahi kusikia hivyo mwanangu. Basi wewe kazi niachie. Kwanza inatakiwa utupishe. Nenda tu katembee mwanangu, nahitaji kuzungumza naye, sina muda wa kupoteza mimi.
Wow, mama mkwe jamani, karibu sana. Asalamu alaikum mama.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu. Vipi, naomba usogee hapa. Mbona unanisalimia mbali hivyo? Au umeshangaa kuniona eh? Hebu sogea hapa na mazungumzo na wewe.
Niambie sasa mamangu kipenzi, jamani za huko nyumbani, baba anaendeleaje mama? Hakika nilikuwa nimekukumbuka sana. Sijui umejuaje tu jamani kufika. Mama yangu, karibu sana jamani. Yaani furaha nilionayo nashindwa hata nielezee vipi yani. Mama, karibu sana. Jisikie upo nyumbani eh?
Unataka nijisikie nikiwa wapi? Ndio niko nyumbani. Tena nipo kwa mwanangu. Unafikiri unavyomnyanyasa mwanangu na mimi unaweza ukaninyanyasa? Wewe mwanamke hauna hata haya kabisa. Kwa hiyo ukimtafutia mwanangu kazi, ndio unahisi maisha yote umeyamaliza. Kwa hiyo unahisi na hela labda una pesa eti eh? Sina kuuliza wewe mwanamke. Yaani ulivyojiona wewe una kakazi ka huo udaktari wenyewe wa vyeti feki. Umejiona kama vile maisha umeyamaliza. Kwanza mimi na wasiwasi, cheti chako ni feki hicho, nina uhakika 100%. Huwezi kuwa hauna heshima kwa mume wako, unamkolomea mume wako. Toka umemtafutia kazi mwanangu, hutaki hata apigiwe simu. Kaniambia yote. Sasa nasema hivi, utachagua uondoke hapa au ubaki unamheshimu mume wako. Mheshimu mume wako, huyo ndio kichwa cha familia. Lione lilivyo, ukikaona huwezi ukakazania.
Ha, mama, hayo yote yanatoka wapi mama yangu? Mama, ndo amekwambia hivyo? Sio hivyo mama yangu. Hakika amekudanganya au huenda alikuwa anakutania. Siwezi kuacha kumheshimu mume wangu mama. Mume wangu ninampenda sana. Nampenda sana mume wangu. Nashindwa hata nini cha kusema jamani. Kwanza sielewi elewi kabisa.
Hapana, sio kwamba uelewi. Unaelewa lakini unajifanya tu. Mimi nimeshaziona dharau zako. Najua mume wako amenisimulia kila kitu. Lakini kwa siamini amini kutokana na kasura kako kalivyo kipole. Lakini kumbe sura yako ni ya kinafiki sana we mtoto. Eti nimefika hapo nasema mama, mama karibu, baba anaendeleaje? Ukijua baba yako anaendeleaje itakusaidia nini? Hmm? Kama humheshimu mwanae, unashindwa kumpenda mwanae, unategemea nini? Sasa nakuambia badilika. Inatakiwa umpende kwa hali yoyote ile. Kwanza kwa sasa ana kazi, anatoka huko amechoka maskini mwanangu. Anafika tena naona endelea kumchosha zaidi. Sihitaji wa upumbavu mimi. Acha kabisa mwanangu afanye kazi tupate pesa. Umesikia eh? Nyota yake imeamua kung'aa. Acha ing'ae kabisa.
Lakini mama, sio hivyo. Sio hivyo kabisa mama. Kwani mume wangu atakuwa ameenda wapi? Ingekuwa vizuri mama, tungezungumza naye akiwepo. Kwanza sio vizuri kumsema mtu akiwa hayupo. Ili mama uweze kumwona nani aliyekosea mama yangu. Lakini mama, unavyonilaumu, kusema kweli mama, sijisikii vizuri. Na sio hivyo kabisa. Na hata kama amekwambia, huenda alikuwa anakutania tu kwa sababu wewe ni mama yake. Alikuwa hamaanishi mama. Natamani sana mume wangu angekuwepo hapa. Ameenda wapi?
Umeona ulivyo na maswali ya kipumbavu wewe. Sasa unaanzaje kuniuliza kuwa mume wako ameenda wapi? Mimi najuaje? Najuaje sasa? Kwanza sikiliza, ninasikia njaa hapa. Nataka ukaniandalie ka pilau katamu kabisa kazuri. Nataka uniandalie pilau tamu, juisi ya embe, juisi ya parachichi, juisi ya ukwaju. Hivyo vyote nilikuwaga nimevikumbuka.
Nahitaji unitengenezee na kakachumbari kambali ili tuweze kuzungumza. Nahitaji tuzungumze kabisa, na hilo uliweke kichwani mwako. Kumbuka sisi ni Waislamu. Mwanaume anaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Nadhani hilo unalielewa. Sitaji nikae na kukumbusha. Kwa hiyo wivu wa kipumbavu uondoe kabisa. Umesikia eh? Usimpe shida mwanangu akawa anawaza hadi kichwa kinamuuma. Kwanza bado kijana mdogo, usimchoshe. Usije ukamchosha kabisa mwanangu. Nadhani tumeelewana. Naomba unyanyuke. Hivi bado umekaa tu kumbe? Mimi najua tayari umeshanyanyuka, umeshaanza kuandaa hilo pilau. Nyanyuka basi. Yaani haka jamaa, naona kanavyonikodolea na hayo macho yake. Hivi unaniangaliaje kwanza hivyo? Jamani, hivi mwanangu. Jamani, naomba nisiongee sana. Kwanza bado nasikia njaa. Kaniandalia huo msosi mimi haraka.
Kichwa kinaniuma. Hakika najisikia vibaya sana. Hata sielewi msosi anaohitaji naenda kuandaaje. Nimesahau procedure zote za kupika. Nimechanganyikiwa. Jamani, kwanza amejuaje? Yaani hapa nimechoka kabisa. Mama mkwe amejuaje yote haya? Yaani nahisi kama naota. Sijui nikapumzike kwanza ndio nikapike. Sijui nikapike tu. Yaani hata sielewi. Sielewi jamani. Makubwa haya.